Vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kuna grupu ambalo inasemekana kwamba lina mlaumu Zari kwa kusababisha Tanasha asipate pesa za mtoto, na naona timu Zari waliweza kuvujisha hiyo message na hapa Mtoto Media tukaona hapana, tuweze kupita naye na pia kuweza kukujuza kilichotokea. Iliandikwa hivi hiyo message kwamba there are some rumors of Tanasha's group blaming Zari that she is the cause of Diamond not being supporting Naseeb Junior financially. Nadhani umeisikia vizuri kwamba kuna tetesi kwamba grupu lina mlaumu Zari kwamba amesababisha asitoe pesa kwa ajili ya Naseeb Junior, au sio? Sasa kwa upande wa Zari wenyewe walizungumza haya na nukuu. Mmoja aliandika kwamba kila mmoja alee wa kwake, kwani lazima apige kazi alee mtoto, au sio? Mwingine akaandika kwamba alipokuwa anaishi na Diamond, mbona Zari hakuwahi kusema yeye ndio chanzo cha Mondi kutelekeza Tiffah na Nillan. Sasa kibao kimegeuka na mlaumu Zari kwani yeye ndio mhasibu wa fedha za Mondi. Akimaanisha je, yeye ni Don Fumbwe? Mwingine akaandika waliambiwa kisha why now blaming her na warning Z alitoa tena on a polite note wakamdharau. Na Zari alisema na mapema jua alijua haya atakuja tokea, very intelligent woman. Ona sahihi tako la mkopo na wafuasi wake wanahaha, asiyesikia la mkuu wamchangie basi na achange pia deni la tako walipe. Akimaanisha kwamba si aliambiwa na Zari, au sio, kwamba haya yote atakuja kutokea na sasa hivi anaanza kulaumu, basi wamchangie pia hata hilo tako ambalo linasemekana la mkopo aende wakalipe. Mwingine ha, kuna mtu kama hawawezi funga mguu afunge mdomo. This baby mama thought kuzaa na Diamond ni heaven on earth for them. Look at Tanasha Donna blaming another woman for her stupid mistakes. Walk your akisema kwamba kuna mtu hawezi funga kamba mguu afunge mdomo, au sio? Kama mtu anajua kufunga mdomo basi amfunge Tanasha, kwa sababu alidhani kuzaa na Diamond ni kwamba angeweza kutoboa, lakini sasa angalia, anamlaumu mwanamke mwingine kwa ujinga wake, au sio? Haya, huyu akamjibu akasema kwamba exactly, meanwhile she was sitting in Diamond house quietly when Domo wasn't called T and N. What was she thinking? I guess she thought she is so special. Let her feel the heat. Let her feel the heat. She is not a musician. Let her find another job. Akisema kwamba kabisa kwamba wakati alipokuwa na Diamond alikuwa yuko kimya kabisa, na Diamond alikuwa ampigie Tiffah wala Nillan, na alikuwa anafikiria nini? Nafikiria alikuwa anajiona yuko so special. Kwa hiyo tumwache asikie joto, au sio? Sio mwanamuziki, inabidi atafute kazi nyingine, yani kwamba she's not a musician, let her find another job. Mwingine kaandika kwani wakati anamuingizia tali sana. Mwingine sema she was warned, she didn't listen, he will wife me though, kwamba she was warned, alionywa kabla kwamba kuwa makini sana na Diamond, mwisho wa siku utakuja kufurahi. Mwingine akasema then it's also okay for us to blame Tanasha for being the reason why Domo was not supporting TNE for the 2 years. Makunguru hawa tena walishangilia kabisa kuwaita kina Tiffah abandoned kids and Angel ndio kawa the luckiest kid. Walijiona wamefika sana, haha, nacheka kama mazuri, kumbe hata kuwa pacha wa papaa haukumstua Diamond. Akisema kwamba hii pia tumlaumu Tanasha sababu Diamond hakuwasapoti Nillan pamoja na Tiffah for 2 years, au sio, kwa miaka miwili. Na tena alishangilia kabisa kwamba Tiffah alikuwa ni mtoto abandoned, au sio, na NJ alikuwa the luckiest kid, kwamba na Steve Junior alikuwa ni mtoto mwenye bahati, au sio. Haya, kingine kuwa pacha na Diamond haijamstua Diamond, au sio? Haya, mwingine akaandika haki Zari wetu kila kitu yeye, au sio? Mwingine sema oh dear, they are sent their child support, Their levels. Now they want that international child support of the South kids. It's another level, people. Earth is hard. Kwamba oh dear, they are sent their child support of their levels, au sio? Kwamba wanatuma hela za watoto wao katika level zao. Haya, mwingine kaandika alivyosema Diamond ni baba mzuri kwa wanaye, alifikiri ni nini? Hey, yaliyomkuta ungo na kibeko imempata Tulia Bi Tana River. Au sio? Kwamba mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu chungu. Mwingine sema si alee mwenyewe mtoto wake au kumlea mwanao lazima lawama kwa wengine, au kwa kuwa ni maarufu juu si ambao sio maarufu, tumezoea kulea without fathers baby. Kwamba inabidi Tanasha pambane mwenyewe. Sema kwamba wanamlaumu Zari kuweza kusababisha Diamond kutotoa financial kwa NJ, au sio? Na inaonekana kabisa kwamba huu ni uongo kwa sababu for almost 2 years Diamond hakuweza kuwasiliana na Tiffah wala Nillan. Mwingine akaandika na bado why is Zari now? Mwingine sema jeez, how stupid he didn't support his kids for 2 years straight back, nobody complained. Au sio? Kwamba kuhusiana na Diamond kutosapoti watoto wake miaka 2, hakuna mtu ambaye aliweza kulalamika. Anasema she thought she had golden Haya, crazy mamas. She thinks you doesn't work on her. Did we warn her about hanging with the witch? She's good at wanting to keep Pop away from his kid. Naseeb was a threat to her. Since her son is not block NJ2, let her enjoy the music and stop blaming Zari. Kwamba she thinks Juju doesn't work on her. Kwamba alifikiria kwamba uchawi hautafanya kwake. Means Hamisa Mobetto means witch Tanasha, au sio? And anasema kwamba hatukumshauri kwamba anatembea na mchawi, au sio? Means kwamba urafiki wake pamoja na Hamisa Mobetto umesababisha hayo yote, lakini ni mzuri. Lakini sasa kitu hicho ni kwamba NJ ndo anayegharamika, au sio? Na kingine ni kwamba mwache enjoy music na aache kumlaumu Zari. Kwa hiyo upande wa timu Zari wamekataa, wamesema kwamba nothing like that and so and so forth. Message yenyewe ikisema there are some rumors of Tanasha group blaming Zari that she is the cause of Diamond not being supporting Naseeb Junior financial. Yes. Wewe una maoni gani? Pengine una maoni ya kutoa kuhusiana na hili, drop comment yako, pia usisahau kusubscribe.